Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Dr. Edwin Mhede amefanya ziara ya kikazi katika mkoa wa Mbeya kwa kutembelea vituo vya forodha vya Kasumulu na Ipyana pamoja na ofisi ya TRA wilaya ya Kyela. Akiwa katika kituo cha forodha cha Kasumulu, Kamishna Mkuu Dr. Mhede amezungumza na watumishi waliopo katika kituo hicho na kuwataka kufanya kazi kwa ushirikiano na taasisi zingine za serikali zilizopo katika mpaka huo unaotenganisha Tanzania na Malawi.
Kufikiri ni pamoja na kuandika technical proposal ambazo unasema kamishna mkuu au kamishna wako wa forodha, tunafikiri tukifanya moja mbili tatu tuta attract more business, maana tukifacilitate zaidi biashara, biashara nayo itachangamka. Biashara ikichangamka na sisi tutakusanya hapo kidogo. Yani mnakaa mnafikiri tunadhani kamishna mkuu, sisi kama watu wa Kasumulu eneo hili tumelistudy, tunaona lina hali hii hii na hii, lakini pia tumestudy upande wa pili, kwa sababu ninyi sio tu mpo hapa kama maafisa wazuiaji, pia ni watu wa intelijensia kuangalia upande wa wenzetu kule wanafanya kitu gani, ili kama kuna kitu cha kunakili tunakili. Nadhani mna jambo la kufanya sisi kama watu wa customs. Philosophy yetu sisi TRA, kazi yetu kubwa, kazi namba moja ni kufacilitate nini jamani? Biashara ili zichangamke. Zikichangamka hizi tunakusanya kodi. Sasa ukiona unaanza kublock biashara hapa, wewe hauko na mimi. Hauko na mamlaka. Lakini tunapo facilitate biashara lazima tu facilitate responsibly. Tumeelewana?
Amesema TRA na taasisi zingine zilizopo mipakani zinafanya kazi kwa kutegemeana na hivyo ni vyema taasisi hizo kuwa na mawasiliano ya karibu ili kuweza kurahisisha utendaji kazi na kuongeza ufanisi wa shughuli za kila siku mipakani hapo za kurahisisha biashara kati ya Tanzania na nchi zingine zilizopo katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Wakati huo huo, Kamishna Mkuu amekagua eneo ambalo patajengwa kituo cha huduma kwa pamoja mpakani Kasumulu One Stop Border Post, ambapo mkandarasi China Geoengineering Corporation tayari amekabidhiwa eneo la mradi na ameanza maandalizi ya awali ya ujenzi wa kituo hicho. Hata hivyo, amewataka watumishi wote wa TRA kufanya kazi kwa kufuata maadili ya utumishi wa umma ikiwemo kujiepusha na vitendo vya kuomba na kupokea rushwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo watakuwa wamekiuka dhamana kubwa aliyopewa ya kukusanya mapato ya serikali yanayoiwezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Kamishna Mkuu anaendelea na ziara yake mkoani Songwe. Rachel Mkundai, TRA TV, Mbeya.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.